Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na shule inayomilikiwa naye Pastor Ezekiel Odero hapa nchini ya New Life International School, ya iwapo shule hiyo inayo wanafunzi na inatoza karo ngapi kwa mwaka ama muhula.
Karibu mtazamaji, niweze kukupakulia mengi zaidi. Tafadhali na kuomba usikose kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.
Mwalimu mkuu ambaye ameweza kuajiriwa na shule yake Pastor Ezekiel Odero ya New Life International School, Bwana Jonah Alwiga, ameweza kuvunja ukimya wake kuhusiana na maneno yanayozidi kusambazwa ya shule ya New Life International School hapa nchini na kuweza kuweka mambo bayana hii leo siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kulingana na Bwana Jonah Alwiga, mwalimu mkuu ambaye pia ni meneja wa shule hiyo ya New Life International School hapa nchini upande wa Kilifi, ameelezea kwamba shule hiyo iliweza kuanzishwa mnamo mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hivyo shule hiyo bado ni changa zaidi. Kwa kibahati, mpenzi mtazamaji, kwa maelezo yake Jonah, shule hiyo ni ya viwango vya kimataifa, yani international school, ikiwa imelinganishwa na zile shule za hapa nchini za umma pamoja na zile za kibinafsi. Mwalimu huyo aliweza kuelezea zaidi kuwa shule hiyo ya kimataifa huwa inawezesha wanafunzi kupasi mitihani yao vizuri na kuweza kuwafunza wanafunzi vitu vingine tofauti kando na masomo, kitu ambacho kimefanya shule hiyo kuweza kusagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kulingana na ripoti ya usimamizi wa shule hiyo ya New Life International School iliyoweza kutolewa na usimamizi, inasemekana kwamba shule hiyo inasomesha somo la kupeperusha ndege, ukipenda urubani au aviation kwa lugha ya Kimombo, kama somo la lazima kwa kila mwanafunzi ambaye anajiunga na shule hiyo ya New Life International School, pamoja na somo la lugha ya Kifaransa pamoja na lile somo la lugha ya Kichina, na ndio maana ikaweza kupewa jina International School. Ripoti zaidi iliyoweza kutolewa na usimamizi wa shule hiyo ya New Life International School, wanasema wanalenga kuwa siku zijazo ama ukipenda siku za mbeleni wataweza kumiliki wanafunzi zaidi ya 2000 shuleni au zaidi. Na kwa sasa tunavyozidi kuongea, tangia shule hiyo ilipozinduliwa mwezi wa pili mwaka 2023, inayo wanafunzi 20 pekee shuleni, huku walimu ambao wameweza kuajiriwa ambao wanalipwa mishahara kupitia kwa shule hiyo ya New Life International wakiwa 14. Upande wa ulipaji karo, mwalimu Bwana Jonah Alwiga aliweza kuelezea kuwa kwa muhula mmoja pekee wanatoza wazazi wa wanafunzi shilingi 250,000. Mtazamaji, umesikia hivyo? Muhula wa pili 250,000 zingine, pamoja na muhula wa tatu 250,000 zingine. Hivyo ukiweza kujumlisha kwa mwaka umeweza kulipa shilingi 750,000. Ripoti iliweza kuchapishwa na kituo cha Nation hapa nchini baada ya mahojiano naye mwalimu mkuu iliweza kueleza kuwa shule hiyo iliweza kuanza mwezi wa pili mwaka 2023 na imeanza kupeana masomo ya kimataifa. Nikiweza kunukuu chapisho hilo, liliweza kusomeka kwamba inalipisha shilingi 250,000 kwa muhula mmoja. Shule hiyo ndani inayo kiwango cha shule ya chekechea nikimaanisha nursery school, shule ya msingi ukipenda primary school, shule ya upili ukipenda secondary school, pamoja na masomo ya A levels. Mwalimu huyo Bwana Alwiga aliweza kufichwa. Mtazamaji, upande mwingine ni kuwa Pastor Ezekiel ameweza kuwasaidia ama anaendelea kuwasaidia wanafunzi wengi zaidi kwa kuweza kuwasomesha kwa kuwalipia karo. Katika kesi iliyoweza kuwasilishwa mahakamani naye Bwana Danstan Omari ili serikali iweze kuachilia akaunti zake 16 ambazo ziliweza kufungwa. Pasta inasemekana kwamba pasta anawalipia karo zaidi ya wanafunzi 2000 ambao kila muhula wanamtegemea kwa shopping pamoja na karo. Hivyo basi kufungwa kwa akaunti zake 16 huenda kukaathiri zoezi hilo la msaada kwa jamii. Hata hivyo, Wakenya wengi wameweza kuelezea zaidi kuwa Pastor Ezekiel amekuwa akiwasaidia kwa njia nyingi, kitu ambacho walisema kwamba kinamtofautisha na yule pasta mwenye utata hapa nchini Bwana Paul Mackenzie. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na karo ambayo inatozwa katika shule ya New Life International School? Na katika upande huu mwingine, je, maoni yako ni yepi kuhusiana na msaada ambayo pasta anatoa kuelekea kwa wanafunzi zaidi ya 2000? Serikali iweze kufungulia akaunti zake ndiposa aweze kuendelea kupeana msaada. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea maoni yako.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia na kukaribisha kwenye matukio mengine zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription.